Stumble.
Ujikwaeje na una elimu ya Mungu moyoni mwako?
How will you stumble and you have the instructions of God?
Ujikwaeje na moyoni umepokea elimu ya Mungu?
How will you stumble and yet in your heart you've kept the instructions of God?
Hata ya uchungu yakija, unakumbuka la Mungu linasema
When that that brings bitterness comes, you remember the word of God that says, do not be bitter to your neighbor.
usiwe na uchungu na jirani yako. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo na hapo.
Read for us
Teremke hapo mpaka 13.
Proverbs 4:10 to 13.
Mithali 4:10 mpaka 13.
Proverbs chapter 4, verse 10 to 13.
Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo, hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Hear, O my son, and receive my sayings, and the years of thy life shall be many. I have taught thee in the way of wisdom. I have led thee in right paths. When thou goest, thy steps shall not be straitened, and when thou runnest, thou shalt not stumble. Take fast hold of instruction. Let her not go. Keep her, for she is thy life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanangu, shika
Hear, my son,
na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi.
and receive my sayings, and the years of thy life shall be many.
Miaka hupunguzwa,
The years are reduced
maana huna kauli ya Mungu unayoenda kwayo.
because you don't have the sayings of God that you walk by.
Ya uchungu yakija uko kwa uchungu,
When issues of bitterness comes, you get bitter.
ya hasira yakija unashinda mpaka jioni mpaka kesho.
When that that makes you angry comes, you'll be angry until the following day.
Na kauli ya Mungu inasema
And the saying of God says
kasirika lakini usifike jioni.
that be angry but not get to evening.
Kasirika lakini usifike jioni, na hasira yako bado iko.
But you can be angry, but the sun should not set when you still have your anger.
Maana ikifika jioni ni uchungu sasa huu.
Because when evening comes, now that will be bitterness.
Kwa sababu huna kauli hii,
Because you don't have the saying,
hasira itakuja jioni, itapita mpaka kesho, mpaka kesho kutwa.
anger will come, and the evening will pass tomorrow and the day after.
Imezaa uchungu.
Now it has borne bitterness.
Na chuo kinasema wengine hufa kwa uchungu wa rohoni,
And the Bible says that some die because of bitterness of their heart, not to see goodness.
wasione mema. Umekasirika mpaka jioni imefika, hasira haijaisha, kutachipuka uchungu sasa.
You've been angry to evening, the anger has not gone away. Now bitterness will be born.
Uone kuna uhadui juu ya jirani.
And you'll find that you have enmity against someone.
Hasira maana yake wasakemea jambo kwa ukali, kwa nini hili na hili na hili na hili?
The meaning of anger is that you can rebuke something with a lot of fierceness. Why this and that?
Ndio inaitwa hasira hii.
That is what is called anger.
Lakini ukitoka hapo umeacha.
But when you come out of that place, you've left it because you are rebuking the evil.
Maana ulikuwa ukemea huu ubaya huu, ulikuwa hutaki huu ubaya huu, umekasirika kwa sababu akemea ubaya.
You did not want this evil. You are angry because you are rebuking this evil.
Lakini isifike jioni bado wasema na mtu kama huyu kwa nini?
But evening should not reach. You are still thinking that such a person, why?
Na kwa nini afanye hivi?
Why should he do that?
Sasa hapo kutasaliwa uchungu sasa.
Now bitterness will be born out of that.
Ndiyo.
Yes, truly, but why?
Lakini kwa nini? Oho.
Okay.
Sasa uchungu utakuja sasa.
Now bitterness will come.